Wapi Mbezi Oysterbay kuna nani jengo lao lile? We hivi unaacha nyumba yako unakwenda nyumba ya kupanga, wewe una akili?
Unaenda kupanga. Sio mzimu.
Huko mlikotoka na nyie.
Na sisi hatujapanga, sisi hatujapanga, hatumkodishia mtu wala hatujapanga.
Si wala tukwenda kupanga jengo letu, wala kumkodishia mtu.
Ukiona watu wamekwenda katika jengo hili waanzilishi tu, lazima warudi kwao. Hapa ndio kwao, na kila siku natukuta hapa tunazungumza, tunaambia nani kuwakaribisha
Kwa hiyo hamwezi kuwakaribisha wao hapa yani.
Madunduka waje wafanye nini?
waje wafanye jengo yote wamemwachia Mo.
Yaani jengo lao tuliwachangia hela, wamemwachia mtu ameweka godown. Waje tena hapa?
Haiwezekani.
Ukimuona mtu anapangisha nyumba yake ya kulala, ndio dhana ya udunduka inapoingia, ukolo ule. Huwezi kupangisha nyumba yako ya kulala na wewe ukaenda kupanga. Ile ni dhambi wameitenda. Sasa wajifunze, wampokonye yule ambao wamempa lile eneo pale, warudishe klabu yao pale. Wakishindwa basi waendelee kutokomea, kama ni Bunju wazame wazame mpaka watokomee kwenye nchi za jirani, kwa sababu anakimbia.
Kwa ndio ushauri ambao unawapa.
Unajua, ngoja nikwambie, mzee Motisha kapumzike. Makolo wana tabia moja kwamba ile dhana ya kusema nilikuwa nakaa Magomeni, unahama Magomeni unaenda Ubungo kwa ajili ya kupunguziwa kodi za kuishi. Unatoka Ubungo unaenda Mbezi, unatoka Mbezi unaenda Kibaha, unatoka Kibaha unaenda Mlandizi. Wewe unatokomea, mwisho wa siku utajikuta uko mpakani. Sasa utajikuta uko mpakani na utatokomea kwenye nchi za watu, kwa sababu hujui thamani ya kitu ambacho umeachiwa kama urithi na wazee wako. Waliojenga jengo hili walikuwa na maana kubwa, na ndio maana uongozi huu ulioingia madarakani wakaona kwanza watafute sehemu watulie, alafu wafanye marekebisho ya jengo. Wamefanya marekebisho ya jengo, wameona uwanja umepotea, wanataka kuurudisha na utarudi.
Lakini kwani umefika hapa na umeshuhudia ukarabati ambao umefanyika, tuambie kitu gani ambacho labda kimekufurahisha kwenye jengo hili
Yani kama wewe unataka ujue katika vitu vilivyonifurahisha, nikupeleke.
ambayo umeyaona mle ndani
Nikupeleke. Yani mimi kuna sehemu zimenifurahisha kutoka kwenye moyo wangu, nikupeleke sehemu ambazo zimenifurahisha. Na hivi ni vitu ambavyo hutaviona kwenye klabu yoyote kwenye nchi, utaiona kwa Yanga tu. Hii ni moja ya sehemu ambazo zimenifurahisha. Hii ni rekodi ya unbeaten 49. Unbeaten 49 ni mechi ambazo Yanga amecheza mfululizo bila kupoteza mchezo. Mechi 49. Hakuna klabu yoyote ambayo imefanya tukio hilo kubwa. Hapa unavyoona kuna klabu kuanzia ile ya kwanza ya Mei 15 ambayo tulicheza na Namungo na mpaka mechi ya mwisho ambayo unaiona tumecheza dhidi ya Mbeya City. Mechi 49. Hii huwezi kuikuta kwenye klabu yoyote nchi hii.
hapa Tanzania? Lakini
Nchi hii narudia tena, sio Tanzania, Afrika Mashariki yote hii kwanza. Nenda Rwanda, nenda Burundi, nenda Kenya, nenda Uganda, Kongo, huwezi kukuta unbeaten 49. Timu gani inaweza kucheza mechi 49 isipoteze mechi? Wewe una wachezaji gani? Una uwezo upi? Yanga. Asa acha hapa, nikupeleke sehemu nyingine. Njoo nikuonyeshe viongozi wa kiume, viongozi ambao wanajua thamani ya mnasema mafanikio ya klabu. Huwezi kuambia mafanikio ya klabu ni kibegi, mafanikio ya klabu sijui mlienda siku beba nini huko. Mafanikio ya klabu ni kama haya. Hawa ni viongozi ambao tuliwapigia kula sisi wanachama, tukawakabidhi klabu watuongoze kwa muda wao. Baada ya kukabidhiwa klabu wakaleta mafanikio. Unaona kombe la ligi kuu, kombe la FA, ngao ya jamii na medali ya kafu fainali. Hii medali, na hii medali sio kwa bahati mbaya, tulikuwa na booster kweli kweli la kufika fainali, na hiyo ilikuwa ni msimu uliomalizika.
ipo na yenyewe.
Msimu huu sasa kwenye Champions League kuna medali nyingine inakuja ya Champions League.
Kwani hakukuwa na haja ya kuweka picha ya coach Nabi?
Coach Nabi utamkuta yupo kule mbele. Wewe twende nikakuzungushe, ili si ndio jengo letu na hapa si ndio nyumbani. Wacha tu enjoy, nikupeleke sehemu zingine zenye burudani zaidi. Mavala, oe, waweza ukanionyesha picha namna hii kwa klabu nyingine yoyote kwenye nchi hii?
Unaambiwa ndio gwaride bora zaidi kuwahi kutokea kwenye nchi. Imefanyika mikutano ya siasa, imefanyika mikutano mingi sana, lakini Young Africans walivyopiga paredi lao, paredi la kutisha, klabu ya wanachama na wanachama wakaitika. Ngoma hii hapa, hii ngoma ni nzito kweli kweli, huwezi kuikuta hii picha mahali popote. Na hili ni gwaride la ubingwa wa 29. Kuna ubingwa wa 28 ule pale. Yani huo back to back. Kombe 21, 22 ubingwa wa 28, 22, 23 ubingwa wa 29. Mwaka huu 23, 24 tuna ubingwa wa 30. Nikupeleke kwingine? Ngoja nikupeleke kwenye medali ya picha ya fainali. Kuda dadeki, kuda dadeki. Picha la fainali. Hili hapa. Hili hapa. Hili hapa. Umeliona picha la fainali? Hili ni picha la fainali Mavala. Picha ambayo madunduka makolo wa Mongoli, kama ikitokea wakakuonyesha picha kama hili, mimi niko radhi kuweka bilioni ubaoni. Hii picha hii, rais wa Kafu, rais wa Yanga na viongozi wa Kafu wakitoa tuzo ya Kafu finalist. Picha hili hapa la kutisha, Motsepe mwenyewe huyo hapa, rais wa Kafu. Imo kama kumbukumbu kwenye jengo la Yanga. Wewe ni nani Kolo unionyeshe picha kama hii? Acha tu enjoy. Nikisema nikupeleke sehemu nyingine hiyo utalia.